Da, RSF yaendelea kuiteketeza Sudan. Kundi la wanamgambo la RSF nchini Sudan limewaua raia wapatao 48 katika shambulio lake la hivi karibuni lililolenga kijiji kimoja katikati mwa taifa hilo lililoharibiwa kwa vita. Hayo yameelezwa jana Jumatatu na asasi ya wanasheria ambao hao wanafuatilia vitendo vya kihalifu vinavyofanywa na pande hasimu kwenye mzozo huo wa miaka 2 kati ya kundi la RSF na jeshi la taifa hilo. Taarifa ya asasi hiyo imesema raia hao 48 waliuawa siku ya Jumapili pale wapiganaji wa RSF walipokivamia kijiji cha Gafa kilichopo kwenye mkoa wa Kordofan Kaskazini, wakachoma moto nyumba na kupora mali. Tukio hilo ni miongoni mwa mengi yaliyofanywa na kundi la RSF tangu Jumamosi iliyopita, na asasi hiyo inakadiria zaidi ya watu 300 tayari wameuawa. Kwenye kijiji kingine cha Shag Alnom karibu na mji uitwao Bara, zaidi ya watu 200 wameuawa na kuchomwa moto au kupigwa risasi siku ya Jumamosi. Kundi hilo ambalo linajiita Sudan Founding Alliance linadai linataka taifa hilo liwe la kisekula, kidemokrasia na la ugatuzi lililojengwa juu ya uhuru, usawa na haki. Hatua hii inazua wasiwasi kuhusu madhara yanayoweza kutokea kwa nchi hiyo ambayo tayari imeharibiwa vibaya na migogoro. Sudani ipo kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu Aprili 2023 kati ya jeshi la Sudan na Rapid Support Forces.